Yaani huyu leo angenijua mimi ni nani. Shenzi kabisa. Haiwezekani. Lazima nitambaini tu.
Vipi ndugu yangu? Mbona mapanga mapanga tena?
Laiti kama ningewakuta wale wapuuzi, basi ningechinja vichwa vyao.
Habari yako bwana?
Salama.
Hii sura unaikumbuka kumbuka tushakutana au ndo mara ya kwanza kukutana?
Kuna watu nawatafuta.
Ni akina nani unayotafuta?
Hapana.
Sawa, najua huwezi kunikumbuka.
Kuna ndugu yangu mmoja akiwa na rafiki yake wamenifanyia kitu kimoja kibaya sana kwa mke wangu. Wameenda kwa mganga, lengo lao wamuue mke wangu pia waniue mimi.
Sura hii huko?
Ya, namjua.
Nasemaje? Hii vita ndo wameanza.
Basi sawa ndugu yangu. Pole, utampata.
Shit. Yaani ningemkamata huyu mbwa angenijua mimi nani. Kwa nini? Huyu.
Labda tu picha kwa haraka haraka unaweza ukahisi nini kimetuleta hapa?
Sijajua.
Hujajua eh?
Labda unielezee kidogo nipate kujua.
Sasa tusipoteze muda bwana. Bwana huyu ni mjomba wangu. Na siku zote unasema mjomba ni kama mama.
Ya, kweli.
Chungu wa mama anayejua ni mtoto. Sijui unanielewa? Na mimi sura hii huwezi kuikumbuka kwa sababu hii sura imefanya matukio mengi kwako ila wewe ukumbuki. Sasa kikubwa kilichotuleta hapa ndugu yangu. Unamwona huyu? Hawa ni wachumba kwa muda mrefu sana na wana mahusiano hawa, wanataka kuoana. Sasa wewe umeingilia kati juu ya mapenzi yao na ukayavuruga vuruga. Kwa hiyo kilichonileta kwako kukuambia bwana, kama ulikuwa hujui, yule aliyekupiga vibao juzi kwenye ofisi yako ni mimi. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenijua mimi ni nani. Sasa ninamaliza cha kusema. Kuanzia sasa hivi ukiwaona hawa, waone kama wameona jeshi la siafu linalopita pembeni ya mto. Wajomba tu.
Kwani mke wangu, unaweza kuniambia tatizo lilikuwa ni nini mpaka ukapata lile tatizo?
Unajua nini mume wangu? Yaani ile siku si unajua mimi napenda mboga za majani.
Aswa, natambua hilo.
Kwa hiyo nikaenda kule bondeni ili nikachume mboga mboga. Maana kama walivyonishauri madokta kwamba itabidi nile mboga mboga ili niongeze damu.
Ndio.
Itakuwa ni shida gani? Au nitakuwa na mimba? Inawezekana kweli nitaweza kuwa na mimba. Mungu, asante sana. Hatimaye mimi nakuwa mama. Lazima nimjulishe Chiko furaha niliyokuwa nayo.
Kweli nimefika, lakini baada ya kufika kule kwenye mboga mboga ile naanza tu kuchuma, naanza kusikia kelele za ajabu. Mara nikajiona kama nakimbizwa. Yaani sielewi, yani nikaona mauzauza, yani makelele, afu sielewi. Mwisho wa siku nimekimbia mpaka nikaishiwa nguvu, nikadondoka. Nilivyodondoka sasa, yani kilichotokea hapo kusema kweli sijui, yani viatu, sijui vitu vyangu vyote sijui hata nilitupia wapi.
Aha. Kumbe ndo maana siku ile alinikataa kwa sababu mjomba wake kashamrudisha kwa yule bwana wake.
Na ndo maana hata mimi mwenyewe nilivyokuwa narudi katika shughuli zangu, nafika pale nyumbani nikakuta mlango umeufunga vizuri. Nimekuita we, nimekuita, nikaona kimya. Sasa wazo likanijia kwamba huyu mtu itakuwa yupo bondeni kule.
Ila ana bahati sana kwa sababu mjomba wake kanizidi mi level. Na siku ile ndio mjomba wake alionipiga kile kibao.
Unajifanya mbishi.
Ila kwa sababu kanizidi uwezo wa kwangu na wa kwake ni tofauti. Acha nikubali, lakini nitafuatilia mpaka nijue mwisho wake upo wapi.
Mimi moja kwa moja vuvu mpaka bondeni kule. Kufika kule nimepiga kelele sana kukuita, nikaona kimya. Mwisho wa siku sasa napiga macho mbele hivi, naona viatu vyako. Nikavyokota vile viatu. Nikasema ina maana huyu karudi pekupeku nyumbani au tatizo nini? Wakati naendelea kupiga hatua mbili tatu, si ndo nakuta mboga umezitupa pale chini.
Ndio.
Sasa nikasema huyu atakuwa ameenda wapi? Ile nanyanyua tu ile mboga ile pap, napiga macho mbele. Huwezi amini mke wangu, nimekukuta umelala pembeni ya mfereji, kando kando ya maji umelala. Kwa kweli yani nilishtuka. Unajua kushtuka? Nilishtuka, alafu nilivyofika pale kwa hali niliyokukuta nayo, acha tu. Sikutegemea kama sasa hivi ndo tunapiga story hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulinikuta kwenye hayo mazingira gani labda ulivyonikuta nimelala?
Yaani kwamba nimekukuta umekufa, mimba haipo.
Ah? Mungu wangu.
Huwezi amini.
Mimba ipo?
Nilichanganyikiwa mke wangu. Nilichanganyikiwa mimi. Hey. Sikwambie mtu.
Hey.
Ila baby, nina lingine jipya. Ila la kuhusu haya masuala haya ya matatizo yako. Ila nitakwambia kesho.
Odi. Odi.
Karibu. Ah, kumbe baby.
Vipi za hapa?
Ah, karibu sana.
Asante.
Unajua nini? Yale matatizo ambayo yaliyokutokea kipindi kile, aliyesababisha ni kakaangu Omari.
Nakuona umejipumzisha.
Ah, nilikuwa kidogo nimelala hapa. Maana nimetoka katika shughuli zangu za kazi kazi, nikasema ngoja kidogo nijipumzishe. Vipi? Kuna jipya?
Jipi alipo, nategemea litatufurahisha wote.
Ah, nalisikiliza hilo jambo.
Umali?
Omari wewe unamjua wewe.
Chanzo kikubwa cha kufanya yeye haya matatizo yote aliyosababisha ni kwamba alikutongoza. Vile alivyokutongoza ukamkatalia. Sasa kuna jambo alilifanya. Katika utafiti wangu, si ndo nikaenda kwa mtaalamu kuangalia nini tatizo, ni nani aliyosababisha. Ndo nikaambiwa yule ndugu yangu Omari. Mganga kaniambia kila kitu.
Baby, mimi ni mjamzito. Mbona vipi? Mbona kama umenikunjia uso?
Baby, mbona imekuwa ghafla namna hiyo? Afu mimi kwa wakati huu sikujipanga kupata mtoto.
Ina maana mimi nilikufa.
Ulikufa kabisa na kukuzika nilikuzika.
Kama ulilijua hili, kwa nini usingeniambia mapema? Tutumie kinga.
He Mwenyezi Mungu, nimemkosea nini mimi jamani?
Wewe acha. Na mimi mpaka sasa hivi yule Omari sio ndugu yangu tena.
Sasa
Nimeshauvunja undugu mimi na yeye.
Kwa mimi unipende. Kwa mambo niliyokufanyia mimi leo naona kama sio mema tena kwangu. Wakati nakumbuka mimi kwa mawazo yangu na fikra zangu uliniambia tukae hapa tuishi pamoja, tupate watoto na tujenge familia. Leo imekuwaje? Kwa nini umekaa?
Okay, baby. Sawa.
Niache, niache.
Sawa. Nasikia baby. Nisamee mimi bure. Umesikia kama nimekukwaza, umesikia kama nilikuumiza sehemu fulani na maneno yangu. Nisamee bure. Umesikia? Umesikia? Nisamee bure baby. Usikasirike. Umesikia? Okay. Nyamaza baby. Mimi sipendi kukuumiza baby wangu. Baby, nisamee kama nilivyokuambia. Umeelewa kama kuna sehemu niliteleza kimaneno, nisamee. Huyo mtoto wangu mimi nimemkubali, ni mwanangu. Umeelewa eh?
Kweli.
Mwanangu kabisa. Yaani huyo akijifungua tutamlea, umeelewa sijui.
Nipunguze tena tabia mengine ya ajabu ajabu.
Okay. Umefurahi eh?
Sasa mjomba, kuna mambo kama matatu hivi nataka niongee nawe, lakini mengine ni malalamiko.
Kama ipi tena mjomba?
Moja kabisa la kwanza mjomba, ni juu ya kumtesa mke wako. Halafu mjomba, ambacho umeniuzi zaidi mjomba ni kumpiga mwanao. Nimepata habari zote kutoka kwa mke wako. Nasikia mtoto umemfinya mashavu, mtoto kavimba, mke wako unamnunia. Sasa mjomba, mara kwanza uliweka kikao na mimi ndo nilikuwa msuluhishaji, tukasuluhisha mambo yakaisha. Sasa leo mjomba, leo unakuja kufanya vituko kama hivyo mjomba, kiukweli sijapenda. Sijapenda kabisa mjomba, sijapenda. Na ninachokitaka kuanzia sasa, sitaki swala lijirudie. Unajua madhara yake ni nini mjomba? Madhara ni makubwa kama ulikuwa hujui. Sasa kwa taifa yako, kwa ujinga unaotumia wewe, bila mimi kutumia mbinu kuokoa mahusiano yenu, leo mke wako ungemkosa mke wako. Yule bwana yule nimemfuma, anaongea tena simu na mke wako, baada ya ugomvi kutokea tu akampigia simu mke wako, akawa anaongea na uchungu wa mke wako, kwa sababu ulimpiga, alikuwa anataka kumrudia tena mume wake kwa ujinga wako mjomba. Kwa nikakaa nikamaliza na mke wako, tumemalizana. Na wewe jamani, nimekaa naye tumemalizana. Nikasema kutafuta wewe uache kumtesa mke wako.
Basi sawa mjomba. Hiyo kwangu mimi imefika. Na nashukuru tu, labda ilikuwa ni hasira zangu tu kwa sababu nilikuwa naona kama kikwenu nilikuwa naona kama heshima yani inapungua, labda ndo nikaona nikifanya hivi litakuwa jambo zuri kabisa kwangu mimi. Ila nashukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kulimaliza hilo swala na kuahidi tu kwamba sitarudia tena kuchukua mkono wangu mimi kumpiga yule mtoto.
Sawa. Sawa. La pili.
Na mke wangu nitaishi naye vizuri kabisa mke wangu.
Sawa mjomba, hilo limeisha. La pili mjomba. Mjomba, kuna tukio limetokea. Kuna sehemu mlienda na mkafanya tukio. Masuala yenu ya mapenzi mapenzi haya mjomba, yani hamkui kwa nini mjomba? Mnaingilia mapenzi ya watu mjomba, umeingilia mapenzi ya watu mjomba, mkaenda sehemu mkafanya jambo lenu kumzuru yule mwanamke, lakini ubaya zaidi jambo likawa limewarudia wenyewe.
Mjomba alivyokuja kwangu siku ile kuniambia mjomba, sijui kuna rafiki yangu ana matatizo, ni kweli nikawafanyia zile shughuli. Lakini mjomba, kwa nini unatumia roho yako ya kinyama kutaka kuharibu maisha ya mwingine? Nimekuja leo kukupa lawama tatu. Ya pili yo mjomba.
Mjomba. Da.
Kwa nini mjomba?
Mjomba, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani mpaka kuniita hapa na kukaa mimi na wewe kuongea, kiukweli umetumia ungwana sana. Na mimi wala sikuwa na akili hiyo. Yaani wala sikukuwa kwamba siku moja mjomba unaweza ukaniita tukaongea maneno kama haya. Ah, kumlazi mjomba wangu. Lakini du,
Sawa mjomba, ni kosa. Mwacheni mtu ana maisha yake mjomba, anafanya maisha yake, mtu yuko yeye na yeye.
nimekosea.
Kwa mapenzi siku zote hayachaguliwi. Anachagua yule mtu anayempenda ndo anayemchagua yeye, sio kumchagulia. Kwa hiyo ina maana yeye mwenyewe huyo mwanamke yule ndo aliyempenda. Huyu mwenzako yeye hakupendwa. Sasa leo mnakuja kwangu mkataka kunigeuka geuka kujifanya wajanja, kufanyaje nini? Mkaleta ujanja wenu, tunasema ujanja wa kisungula.
Hapana mjomba.
Sijapenda mjomba. Kwa hiyo sasa mjomba, kitu ulichokifanya cha kumshirikisha mwenzako kwenda kwenye masuala yale sijakipenda. Sasa la tatu mjomba, hilo ndo kubwa kuliko yote.